Kuna uwezekano mkubwa kuna mtu ameunganisha WhatsApp yako pamoja na kifaa chake. Inamaanisha kwamba kila unachokifanya ndani ya WhatsApp yako yeye anaweza akakiona, na kitu kibaya zaidi, anaweza akaamua afute baadhi ya messages ndani ya WhatsApp yako, lakini pia anaweza akaamua reply baadhi ya messages kwenye hizo chats za WhatsApp yako. Na kitu kikubwa ambacho watu wengi huwa wakijui ni kwamba unapoenda kulogin WhatsApp yako kwenye device kama vile tablet, kompyuta au simu nyingine ambayo sio yako, unapomaliza kuitumia ukasahau kulogout, ile WhatsApp yako inaendelea kuwa connected na hicho kifaa, na huyo mtu mwenye hicho kifaa ataendelea kuaccess WhatsApp yako mpaka pale utakapogundua na utaamua kuiondoa WhatsApp yako. Sasa ili uweze kuona kama kuna mtu mwingine yoyote anafuatilia WhatsApp yako, fungua WhatsApp kwenye simu yako, alafu bonyeza hizi dots tatu upande wa juu kulia, then chagua hili neno lililoandikwa linked devices. Kwa wale wanaotumia iPhone, bonyeza hapa kwenye settings, alafu chagua hii sehemu iliyoandikwa linked devices, na hapo utaona list ya kila kifaa ambacho kimeunganishwa na WhatsApp yako. Kama kuna kifaa chochote hapa ambacho wewe haukifahamu, then select hicho kifaa na chagua hii option iliyoandikwa logout ili ukitoe kabisa. Sasa kama unataka nikutumie maelezo kamili step by step ya hiki nilichokuelekeza hapa leo, comment neno clouds hapo kwenye comment section na nitakutumia haya maelezo ndani ya sekunde chache.